Mimi ni mpita njia, napita njia.
Upo wewe ndo ndugu yake, wewe ndo dada yake, sijui nani yake, mpeleke wewe kwa waganga, sio kwa dokta, sio kwa mashehe wala kwa mapadre. Kaka yako mchawi, lile kono linaonekana kabisa limebabuka, sio la kwa hospitali wala kwa shehe, mpeleke kwa waganga, kaka yako mchawi. Nimemaliza.
Mchawi? Hapana kakangu, mimi sio mchawi. Hapana, hainiingia hata akilini. Huyu mwanamke atakuwa amepata bwana mwingine.
Wewe mzee, unataka kufanya nini ndani kwangu? Na umepitaje pitaje hali ya kuwa hapa mlangoni mimi nimefunga kufuri?
Wewe ni mgeni hapa kijijini, haunifahamu mimi ni nani hapa kijijini. Mimi ni Alwatani katika maeneo haya hapa. Tena natawala watu waliopo hapa, na wewe mwenyewe nikiamua na kutawala.
Ha? Kwa hiyo kama una uwezo wa kumiliki watu wote kwenye hii kijiji, unataka kunimiliki mimi na nyumbani kwangu? Yaani wenzako wananunua pumba kwa sababu ya kulishia kuku, wewe unanunua pumba kwa sababu ya kulishia misukule yako. Unapata faida gani?
Tena una bahati, ni tamu ya kijana wangu Chilayo, si vinginevyo sijui tungeongea nini. Una bahati kubwa sana.
Ha? Unanitisha? Unanitisha kwa lipi? Kwa nguvu gani ulizokuwa nazo? Unanitisha mimi mwenyewe unajua ni nani? Nimezaliwa wapi? Ama kitovu changu kimetokea wapi? Unajua wewe?
Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Kuna habari nazisikia huko mtaani kwamba wewe unatangaza mambo yangu mengi sana, mimi wanasema mimi ni mchawi, na wakati hauna uhakika wote. Siku zote wanasema mdomo uliponza kichwa, na sio kichwa tu, wewe hata baadhi ya viungo vyako vya mwilini utaviponza.
Unanitisha wewe kama nani? Au unanichukulia baridi tu kama maji kwenye friji?
Mimi ni mpita njia, mpita njia, mpita njia, napita njia, mpita njia, mambo yenu nitawachia, mpita njia, wala sitoingilia, mpita njia, mpita njia. Wasiwasi ndo akili na kunguru mwoga ndo anaishi miaka mingi. Sijawafuate ninyi, muniache nipite kwa uhuru, yeah. Safari yangu bado
Karibu shehe, hapa ndo nyumbani ninakoishi mimi na kaka yangu ambaye nimekuhadithia ni mgonjwa.
Inshallah.
Naona ipo ndani amelala. Ngoja nimuite.
Inshallah.
Kaka! Kaka!
Naam.
Njoo kwanza nje mara moja.
Wewe mbona tena na mashehe nyumbani kwangu kulikoni?
Kaka, mimi nimekuona jana usiku unasumbuka sana na wewe mkono. Kwa hiyo nikaamua nimuendeshe hapa aje kukufanyia dua ili uwe sawa. Kwani hapo kuna shida?
Hadi fanyia dua mimi hapa na au hapa kuna hitima.
Kwanza kijana, asalamu alaykum.
Hata sitaki hata salamu alaykum yako bwana. Wewe sikia wewe. Na ndio maana nakwambia usipende kuchokonyoa chokonyoa mambo ambayo hayakuhusu. Siku nyingine ukirudia nitakuja nikula.
Lakini samahani, salamu kwa mtu aje ni sunna, ila kwa kweli inabidi uitikie ni faradhi lazima.
Hakuna bwana, hakuna cha sunna wala sijui nini wewe. Sikiliza nisikilize kwa makini zaidi, yani unielewe. Hapa simendi nione wewe na ushe wako, umesikia? Poteeni, yani simendi kuwaoneni kuanzia sasa hivi ninavyo. Nikimaliza kuongea hapa nisiwaoneni, umesikia?
Lakini kijana, Mwenyezi Mungu ashasema tani minallahi wal ajratu minashaitani inshallah. Hiyo haraka yako inatokana na shaitani shehe.
Yaani mshe, kakangu ni mgonjwa, anaumwa kila siku ndani analalamika. Kila siku analalamika. Lakini ni mgumu sana huyu.
Na kweli nikiangalia ule mkono
Oa, hakuna cha kuumwa haya nini? Wewe she, hebu nisikilize kwa makini shehe wangu, umesikia? Huyu kama kuumwa sijui na ili kwa yake ndio umuombee ili lipungue, umesikia? Na hapa wewe usiongee chochote kwa unisikilize, umesikia?
Kaka!
Kwanza nitakuja nikunase makofi.
Subhanallah. Jamani, kombo ishakuwa gonjwa tena.
Hata simuelewi, naona magonjwa yake ndo anafanya awe hivyo.
Do, aisee.
Unajua nimezaliwa wapi? Au unajua mimi ni nani?
Unajua nitakuogopa kwa lipi wewe? Umezidi nini? Umekuwa nani? Najua ndani kwangu umeingia na nikikuta umefanya chochote kibaya utanitambua, kwa sababu mimi mwenyewe hujui ni familia ya nani. Naitwa Blandina, familia ya mzee Mapikiti, mzee ambaye hapa kijijini anajulikana toka zamani kushinda hata wewe. Wewe mje tu umekuja juzi, wewe nani? Unanitisha kwa lipi? Huwezi kunifanyia chochote. Na kama kweli wewe mbaya, kama kweli wewe mchawi, umeshindikaje kijijini hapa? Nifanye unachotaka. Nifanye tuone.
Siku zote wanasema mkataa pema pabaya panamuita. Sasa wewe umepakataa pema, unataka pabaya. We Chambata Boy, umepigaje hapo? Geuka. Hebu geuka. Unajua toka nimiliki misukule sijawahi kupata misukule kama wewe ambao una nyashi namna hii. Na wewe utaenda kuwafurahisha misukule yangu ambayo inapiga Bakari Nondo. Twende. Songa mbele twende.
Naam, binti bwana, mimi nishukuru kwa sababu una imani katika nafsi yako ya kutoka hapa na ulipanga kabisa umsaidie kaka yako.
Ndio. Ndio.
Naam. Kwa hiyo ushafika pale nyumbani kwa ajili ya masuala mazima ya tiba ya kaka yako. Na nikiangalia kabisa mkono wake huo una matatizo kidogo. Umeona? Na ningeweza kumpigia kidogo aya tatu hapa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ningempigia Turukirusiyu, nikampigia Lam Nashraha, nikampigia Kul Huwallahu tatu, basi naona tatizo lake lingekaa sawa kabisa. Ila kwa kuwa una nia kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, kwa sababu anasema kwamba nia, unapokuwa na nia basi Mwenyezi Mungu anakulipa hiyo nia yako, ushakuwa na nia. Ila anaona kabisa kidogo yeye hayuko tayari kwa matibabu kwa sasa hivi hii. Ila Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna Allaha ma'a sabirina, Mwenyezi Mungu mpenda yule mwenye kusubiri. Kwa hiyo kuwa na subira nacho kunasihi, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, atakuwa na fikira wewe ni binadamu. Kwa sababu binadamu wote Mwenyezi Mungu anasema kwamba wama khalaqal insan dhaifa wa khalaqal insan ajula, binadamu ameumba mtu amepapara sana na pia hana subira. Kwa hiyo kuwa na subira huyo kaka yako Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi. La maadamu mimi nishakuja na so, najua sio wengine tumepewa kidogo karama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aliponiona ndo maana kidogo amestop, ameshtuka pale. Ila nikiangalia kabisa mkono wake una shari. Ila haina shida, mimi kidogo muda kidogo umeniendea kidogo kombo hapa. Mimi ni kuache mara moja, ila atakapokuwa tayari, ukiona tu yupo tayari kama ile kwenye kusilimu, maana mtu anapotaka tu kusilimu basi hapo hapo ataka kusimamia hicho, mmesimama mmekaa, basi inabidi awe tayari hapo moja kwa moja unamsilimisha. Kwa hiyo akishakuwa tayari kaka yako, basi biidhnillahi mimi utanifuata pale nyumbani kwangu, ila kidogo hapa muda kidogo umeniendea kombo, mimi ni wa darasa kidogo inshallah.
Sawa shehe.
Naam.
Karibu tena.
Haya, inshallah nawatakieni magusano mema, ila kakako jitahidi bana kuwa na jitihadi kabisa kunitilia mkazo aweze kukubali masuala matibabu ya rukia. Masi tunatibu rukia ya kisheria, tunaondoa majini, tunaondoa shari za majini na watu pia inshallah. Haya inshallah, baki salama.
Aya sawa shehe, bye.
Haya sawa, baki salama.
Makubwa haya. Ukisikia ndo mchuma janga wala na ndugu zake ndo haya, ila mimi kwa hili ali na ndugu yake mimi ataenda kuwachukua ndugu zake wengine hao, so mimi nimejivua kabisa, yani nimenyosha mikono. Hivyo kaka yupoje huyu?
Mimi ni mpita njia, mpita njia, mpita njia, napita njia, mpita njia, mambo yenu nitawachia, mpita njia.
Tena. Haya, niambie ilo begi lako umelipata? Na sijakusimamishia hapa kukwambia nimeliona ile begi lako. Aka, hata sijaliona.
Hebu swala la begi tuliweke pembeni kwanza. Kwa sababu hilo swala la begi huliwezi kabisa, yani hata kidogo huwezi kuligusa. Sawa, turudi tu kwenye upande wako. Hivi ukijiangalia kuanzia juu mpaka chini, uko sawa kabisa kwenye huo mwili wako?
Hey, kaka, mi nipo sawa, sijarogwa, sijatoka mkono wala sijatoka kijito cha mguu. Sijui unanielewa, nipo sawa.
Ah, hiki kijiji balaa. Hivi unataka kuniambia watu wa kijiji hiki hawana hofu kabisa na Mungu? Yaani hawajui kabisa kwamba Mungu yupo kiasi kwamba wanafanya vitu vyovyote vile wanavyojisikia, si ndio maana yake?
Sisi tuna hofu ya Mungu, ndio maana wakatuletea makanisa, wakatuletea misikiti kujua sisi tuna hofu ya Mungu, tunamuogopa Mungu. Haya.
Pole sana.
Dunia kwetu sisi.
Wengine mafisi. Ehe, unasemaje?
Mkuu, mimi nimekuja hapa kwa jambo moja tu ambalo nimekuja kuongea na wewe.
Jambo gani?
Mimi mkuu nimekuja hapa, mimi nimekuja kuanzia leo hii ninavyokuambia mimi uchawi basi, yaani naacha kuanzia leo.
Hivi wewe ni mpumbavu eh? Unajua ulivyoingia kwenye uchawi ulikuwa na dhamira gani?
Dhamira niliyokuja naye ilikuwa naitambua. Dhamira ambayo mimi ilinileta hapa si mademu ambayo alikuwa ananikataa. Na isitoshe wale mademu sishapita naye. Kimfano kama kina Zarubia, kina nani, kina Sofia wote mimi nimpita naye. Kwa hiyo haina maana ya kuwa tena mimi mchawi, ni bora tu niachane naye.
Sikiliza nikwambie. Kuingia uchawi ni jambo rahisi sana ndugu yangu, lakini kutoka ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu leo umenikuta siku na mudi mzuri, sababu yule kijana ambaye amewapoposha vijakazi wangu, mambo aliyonifanyia sijui nikueleze nini. Alafu wewe unakuja mkuu, mimi nataka nijiuzuru. Unafikiri unaweza kujiuzuru rahisi rahisi? Alafu kitu usichokifahamu, yule dada yako tayari kivuli chake nimeshakichukua. Yaani namaanisha tayari kwa kafara.
Ah, mkuu, sasa dada yangu yeye amekosa nini? Si kama kunitoa ni bora unitoe mimi kama kafara. Babangu mzazi nimemtoa, mamangu mzazi nimemtoa, hii tena unataka dada yangu. Ni bora tu unitoe kwa sababu mimi naona uchawi kwanza hauna faida. Kwa sababu ungekuwa na faida, wewe uliniambia nikiingia kwenye uchawi ndo nakuwa kila kitu, lakini nimeingia, nimeumia kama hivi hapa mkono, wewe mwenyewe umeshindwa kunitibia.
Kwa sababu hujui ambalo linaendelea kwenye maisha yako. Ila usichokijua kwenye mwili wako hauko sawa, na hapo ulipo hauna kivuli. Na mtu ambaye amechukua kivuli chako hana lengo zuri kabisa na wewe. Na usipokuwa makini siku ya leo sidhani kama unaweza ukaimaliza.
We kaka, sijui unanielewa tena, unikome. Unikome kabisa. Sijui mambo ya kuniambia sijui kivuli sina hiki nini. Hiki sio kivuli. Kinaitwa nini hiki? Kinaitwa miguu. Nina kivuli tena, unikome kabisa, usinifuatilie fuatilie kwenye maisha yangu. Wewe mpumbavu nini?
Chajabu wananichukia na sababu sijui. Mimi ni mpita njia, napita njia, mambo yenu nitawachia.
Wewe unafikiri kinatokea nini zaidi ya mimi kuacha uchawi?
Na kama unavyofahamu sisi hatuli watu ambao wameoza upande mmoja. Sisi tunakula watu wazima wazima. Wewe mwenyewe unajua, ni shahidi kwa hili. Kwa nini tuchukue kitu kibovu?
Ila mkuu, onevu, dada yangu mimi hajakosea jambo lolote. Ni bora unitoe mimi.
Sikiliza, dhamira yako na maana ni mkataba ndani ya katika mambo yangu mimi ambayo nilikuwa nimeyatengeneza. Uweze kunivurugia mipango ambayo mimi nimeipanga. Hilo swala la wewe kujiuzulu sahau. Na ukitaka kutoka ujue tayari na kutoa maishani.
Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha. Mpita njia minapita, sitoharibu mambo yenu yote nayaacha.